Naam, unaendelea kutazama Sema na Citizen, mada yetu ya leo ikiwa haki za wachuuzi humu nchini, sio tu hapa Nairobi, lakini leo tuko kwa muda hapa katika bustani ya Jeevanjee tukizungumza na wachuuzi pamoja na mawakili kutufahamisha mengi tu kuhusiana na sheria za jiji na haki zao za kimsingi ambazo zinapaswa kuzingatiwa. Basi nimemkaribisha mzee mmoja, pengine tuanze kwa kutuarifu jina lako, umekuwa mchuuzi kwa muda gani, na swali langu kwako wewe ni hili kwamba kwa muda mrefu tu wenye maduka ambao wamekodisha maduka wanafanya biashara wamekuwa wakilalamika kwamba nyinyi wachuuzi mnakwenda kuwaharibia biashara kwa kutozingatia sheria, kwa kutandaza bidhaa zenu, iwe ni matunda, iwe ni viatu, iwe ni nguo, iwe ni kalamu, iwe vitu vingi tu ambavyo mnashiriki kuuza ili mradi mpate riziki. Lakini wao wanasema kwamba mmekuwa mkiwanyima haki yao vile vile, ili hao wao wanalipa kodi kuwa pale dukani. Unasemaje kuhusu hilo? Lakini tuarifu majina yako,
Habari yenu, majina yangu ni John Maina Kabasia na mimi ni muuzaji wa matunda. Na hiyo miaka yote nimekaa, nimeona tofauti ya gavana wale walikuwako mbeleni ama serikali kuwa mbeleni, lakini iko tofauti na hiyo ingine, sababu hii ya gavana wetu sio mbaya sana.
waliotangulia ama serikali zilizotangulia na sasa. Naam. Naam. Angalau kidogo inazingatia maslahi yenu.
Ana
Lakini zungumzia hii desturi ya kwamba mnaweka bidhaa zenu mbele ya maduka. Ni kwa sababu, bila shaka ni kwa sababu ya kukosa nafasi, lakini wenye maduka wanalalamika.
bidhaa zetu,
Je, hivi sasa uhusiano wenu umebadilika ama bado mko vile vile hamuelewani na bado mko na uhasama?
kunajua kuna kona hii na kona hii, wale wanaweza kuwa na shida na watu ya maduka. Sasa kama upande yangu mkokoteni ya matunda nimeweka hapa na duka ndio hii na barabara ndio hii, hawana maneno na mimi, na mimi sina maneno na hawa. Wenye kununua hiyo maduka hawana shughuli na hiyo maneno, sababu barabara iko na hao watu ya maduka tena wanakuja kununua matunda kwetu.
Hao wenye maduka.
Wanakuja wanachukua wanalipa jioni, hatuna maneno mbaya na hawa.
Lakini zamani ilikuwa tatizo, maana tuliona hata kuna wakati mmoja mlikuwa mnafurushwa.
Sabani ilikuwa tatizo,
Je, ilikuwa kwa sababu gani? Je, ilikuwa ni nyinyi kutopenda kutaka kuzingatia sheria ama kupuuza sheria?
wale hawakuwa wanafuata sheria. Hapana. Kwanza mimi mkokoteni yangu na serikali hiyo ingine ilikuwako, ilipokelewa yote mpaka Dagoretti kama 10 na waliuza yote. Mara ya mwisho tukaenda kotini na huyu na huyu. Unaona hiyo kesi iliisha mwaka na serikali hii ya ule gavana mwingine alikuwa mbeleni. Sasa huyu hana maneno na watu sana.
Kwa hivyo sasa hivi unaona kwamba kuna manufaa, faida iko.
Iko tofauti.
Je, mngependa nini kuona mabadiliko zaidi? Maanake kuna mmoja amesema kwamba ni vigumu kutosheleza mahitaji yenu, mko wengi, kwa hivyo hata mkijengewa soko hamtatosheka, na pia nyinyi kama wachuuzi mnapenda kufata wateja. Maanake ndio biashara yenu kwamba nimletee mteja biashara karibu. Je, mnahisi kwamba wakati umefika kwa nyinyi kuwa na mpangilio wa biashara zenu, muwe na sehemu ambapo wateja watakuwa wanakuja,
Hiyo naweza sema mtu akae pahali anauzagia, lakini tuangaliwe, hata kama ni kodi tutakuwa tukitoa pahali mtu anaishi, anakaa, anafanyia kazi kama hiyo, hata kama ni pesa kidogo kidogo tuwe tukilipa
muwe mnalipa aidha kwa siku ama kwa mwezi?
hata kama ni kwa mwezi, kwa mwezi ni sawa.
Naam. Naam. Kwa kumalizia tu Bi Santana, pengine tueleze hili wazo kama hili, je, ni wazo ambalo mumewahi kulifikiria kama shirika kwamba inawezekana pendekezo kama hili kwamba watoe kodi wauze sehemu fulani, kesho kutwa akitaka kuhama kwengine, ili mradi amelipa kodi kama ni ya mwezi na ana kibandiko chake ama karatasi yake kuonyesha kwamba ni mlipa kodi, lakini ana ruhusa ya kwenda maeneo fulani na fulani, kama vile wanavyofanya wenye matatu kwamba leo nimelipa kwa sababu nina ruhusa ya kupiga safari ya kuelekea eneo fulani wala sio eneo fulani lingine.
Ndio, kama shirika tumelifikiria jambo hilo. Kuwa kama ulivyosema mbeleni, wananyanyaswa but wanarudi. Kwa hivyo inaonyesha kuna market.
Nafikiri wacha nikurudishie kipaza sauti.
Oh.
Nafikiri mpatie hicho kipaza sauti. Tuwie radhi kwa tatizo hilo. Nafikiri endelea tu. Naam.
Kama ulivyosema mbeleni, wananyanyaswa but bado wanarudi kufanya hiyo biashara juu hapo ndipo wanapata riziki yao. But pia inaonyesha wako na biashara, kuna business.
Kuna market, kuna watu kuwa support, kuna wateja, kuna watu wanawasupport, na pia hiyo inaonyesha pia wanasaidia economy juu hata ukiwauliza watakwambia wananunua hizo vitu kutoka maduka, wanapea wengine biashara.
Kuonyesha kwamba kuna wateja na wana hamu ya kufanya kujitafutia riziki. Naam. Kwa hivyo wanawapatia wengine pia biashara. Naam.
So kama shirika tuko katika majadiliano, tunapanga kuwa na majadiliano na serikali ya ugatuzi ya Nairobi, Kisumu na Mombasa, tuone jinsi ya kutatua hili shida. Juu tunajua sheria sio mbaya, ni wanao implement. Kuna watu wenye wana take advantage, especially hilo sheria linalosema loitering ni shida. Wana take advantage na wanatumia sana kuwanyanyasa. So tuko katika majadiliano kuona jinsi ya kutatua hili shida, na labda suluhisho moja itakuwa wakuwe na pahali pao ambao hata wakilipa hiyo hodi, pole,
Kodi, naam, wawe wanalipa kodi kidogo ama watoe ada.
so hata kama wanalipa hiyo kodi, hawasumbuliwi na hao askari wa county.
Naam. Naam, naam, asante sana. Kwa kumalizia tu Bi Juliet, pengine zaidi kuhusiana na masuala ambayo hawa wanataka yazingatiwe. Ni mengi ambayo nafikiri mmejadili na wao kwa muda mrefu, lakini pengine kwa maoni yako, ikiwa sasa wanasema kwamba hapa Nairobi angalau mazingira yamebadilika, je, kuna sehemu zingine nchini kama ulivyosema kwamba sio tu hapa Kenya mnapoangazia, hata mataifa mengine, lakini hapa Kenya, je, kuna sehemu zingine mijini, kaunti kadhaa ambapo bado mnaona kwamba wachuuzi bado wanadhulumiwa, na ni zipi? Na nafikiri hatua mnayopiga kuhakikisha kwamba haki zao pia vile vile za kimsingi kwa wale wengine zinaweza kulindwa, ikiwa serikali za kaunti zitakumbatia ile kazi ambayo wanafanya.
Ndio. Katika kampeni tumeona ya kwamba hii kudhulumiwa si ya Kenya peke yake. Kesi ilipelekwa Malawi katika Constitutional Court yao na uamuzi katoka ya kwamba kuwa vogue and vagabond si, it's against the constitution. Pia kuna kikundi hiyo iliko Tanzania imepeleka kesi Africa Court kuhusu hii kudhulumiwa ya wachuuzi.
Kudhulumiwa kwa wachuuzi.
So tunangoja kuona vile koti ya Afrika itasema, kwa sababu hii matter iko koti bado, lakini katika Nairobi, Nairobi is the worst case scenario. Kisumu and Mombasa are also just as bad, but tunaendelea kushirikiana na counties kuona vile tutapata suluhisho, because hizi ndio urban cities. So tukipata suluhisho hapa itaweza kucascade kwa hata zile counties ndogo ndogo, kwa sababu Nairobi currently has 30,000 hawkers within the streets. So clearly hapa ndio lazima tuanze hii negotiation, tuanze hii solution getting.
Na asante sana Juliet.
Yes.
Wazo lako la mwisho kabisa Bwana Kimani, nafikiri nitakupa kipaza changu cha sauti, niko karibu nawe. Wazo la mwisho kuhusiana na mustakabali wenu kama wachuuzi. Kwa kumalizia tu kwa dakika chache.
Kitu ya kwanza tungetaka sana ku City Hall ifanye enhance engagement yao na wachuuzi. Mwezi ya 11 mwaka ya 2017 wachuuzi waliitwa City Hall na wakapeana issues zao kwa mkutano ambayo ilikuwa imeitwa na governor, na governor alitengeneza kamiti ya watu 14 na later ikaongezewa ikawa na watu 30. Wale watu ni representatives wa hawkers na governor alikuwa determined kuwa anawa engage. Tungetaka kujua hiyo engagement mahali ilifika, sababu we as an organization we would like to see the implementation of the recommendations. Wakati ule walikuwa wanapanga mambo ya kutengeneza some of the back alleys ambayo wachuuzi wangekuwa wanafanyia kazi. Alafu kulikuwa na mpango ingine ya zile streets ambazo sio busy sana zinafungwa masaa fulani, wachuuzi wao wakifanya kazi.
Asante sana Bwana Kimani, asante sana wenzangu wote, sikuwashika majina lakini najua namshika mmoja Regina na wengine wengi tu hapa. Asanteni sana kwa kufanya kikao pamoja nasi. Najua safari bado ni ndefu, lakini pia riziki lazima zitafutwe. Kwa hivyo kila laheri kwa mawakili wetu Santana na vile vile Juliet, asanteni sana kwa kuchangia mada yetu ya leo. Bila shaka ni siku nyingine ambayo tukiwa na nafasi kama hii tutajadili mengi. Mtazamaji, umekuwa ukitazama Sema na Citizen hapa katika bustani hii ya kupendeza tu ya Jeevanjee. Watu wengi tu kukusanyika hapa hivi sasa ikiwa ni saa 7 na dakika kama 10 hivi. Wengi wamekusanyika hapa, gumzo hapa na pale, wengine wakizungumzana na wakipeana tu nafikiri maswala yao ya kila siku katika bustani hii. Ni bustani ambayo inavutia Wakenya wa tabaka mbalimbali. Mbele yangu pia kuna sanamu ya Alibhai Mulla Jeevanjee ambaye inaenziwa kuwa mmoja wa waanzilishi wa masuala ya kibiashara hapa katika jiji hili la Nairobi. Kwa hivyo ndio tumekuwa hapa, mwenyeji wetu amekuwa ni serikali ya kaunti ya jiji la Nairobi inaongozwa na Gavana Mike Mbuvi Sonko. Bila shaka tutafanya kazi hii tena siku nyingine, lakini hivi sasa na kuacheni tu taswira ya mambo yalivyo hapa katika bustani hii ya Jeevanjee ambapo Wakenya wa tabaka mbalimbali hukusanyika hapa. Saa nyingine utapata wahubiri, saa nyingine utapata watu wakiuza vitu, lakini hivi sasa kauli ni kwamba uchuuzi hauwezi kutekelezwa katika bustani hii bali sehemu za nyingine. Tunakuaga kutoka katikati mwa jiji la Nairobi tukisema asante sana kwa kushiriki na vile vile kwa kutazama Sema na Citizen. Naitwa Nimrod Taabu, kwa niaba ya wote waliofanikisha kipindi chetu nasema shukran, hadi wakati mwingine, kwaheri.